24 hours.
Walimu kote nchini wanatishia kugoma kutokana na kutoridhishwa na bima ya afya ya jamii SHA. Hata hivyo, licha ya malalamishi hayo, bado haijabainika wazi madai halisi ya vyama vya walimu, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijao. Hali ya sintofahamu inaendelea, vyama vya walimu vikionya walimu hawatakuwa shuleni wiki ijayo hadi matakwa yao ya SHA yatakapotekelezwa. Mgogoro huu umeibuka baada ya mabadiliko kutoka kwa mfumo wa huduma ya binafsi ya Minet hadi mpango wa serikali wa SHA Disemba mwaka jana. Agutu Rosa anaripoti.
Huku muhula wa pili ukitarajiwa kuanza Jumatatu, walimu wanazidi kuonyesha kutoridhika na mpango mpya wa afya wa SHA. Viongozi wa muungano wa walimu wanasema mfumo huo mpya umeshindwa kukidhi matarajio yao. Mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba anaonya kuwa walimu wanaweza kususia kufunguliwa kwa shule ikiwa malalamiko yao hayatashughulikiwa.
Teachers of Kenya are not happy, and we are giving caution to the government that they must act on these things, failure to which we shall not be opening school.
Maafisa wa chama hicho wanadai kuwa viwango vilivyowekwa ni vya chini mno, hali inayowalazimu walimu kulipia huduma muhimu za matibabu kutoka mifukoni mwao.
Social Health Authority is frustrating the life of our teachers. We don't want to witness a situation whereby teachers continue to be asked to co-pay, to pay for medical tests. The limits of capitations are too limiting to the health of the teachers of the land.
Pia kuna wasiwasi kuhusu upatikanaji wa huduma bora za afya, huku ripoti zikionyesha kuwa baadhi ya vituo vya afya vinakosa wahudumu, dawa na vifaa muhimu.
Sisi kama chama cha KUPPET hapa Nyeri tumesema ya kwamba sisi tuondolewe kwenye mfumo huu wa SHA kama matatizo ambayo tunayashuhudia kwa wakati huu hayatarekebishwa.
They were removed from a very good comprehensive insurance scheme by Minet and taken to SHA. Their daily usage has been capped at 1,200. There is no hospital in Kenya where anybody can get any medical attention at a cost of 1,200.
Licha ya malalamiko hayo kuongezeka, vyama vya walimu bado havijaweka wazi madai yao kamili wala kuthibitisha ikiwa mazungumzo yanaendelea na tume ya huduma kwa walimu TSC. Miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa ni pamoja na hitaji la kuboreshwa kwa bima ya afya, ikiwemo huduma za meno, bima ya maisha ya kikundi na huduma bora za uzazi, huduma ambazo baadhi hazipo katika mfumo wa sasa wa SHA. Kwa upande wake, SHA inasisitiza kuwa walimu wanapaswa kupata huduma bora na nafuu chini ya makubaliano na mwajiri. Wakati huo huo, mkanganyiko unaendelea miongoni mwa walimu, baadhi wakivilaumu vyama vyao kwa kushindwa kupata makubaliano bora wakati wa mazungumzo. Huku ikiwa ni siku chache kabla ya kuanza kwa muhula mpya wa shule, walimu na wazazi sasa wanasubiri kuona iwapo mgomo utatangazwa au suluhu itapatikana kwa wakati. Kwa sasa, mustakabali wa masomo bado uko mashakani.